Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Surat Al Mujadila au Al-Mujadala, Surat Qad Samia, ikiwa ni darsa ya tatu baada ya kuanza na utangulizi, na tulisimama katika aya ya mwanzo kwa sababu inahitajia kushereheshwa zaidi inshallah kidogo. Aya ya mwanzo, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allah, naam, qad sami'a Allahu, Mwenyezi Mungu amekwisha sikia, qaula, usemi, allati tujadiluka, kwa yule mwanamke anayejadiliana nawe, fi zawjiha, juu ya mumewe. Wallahu au qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, na anamshtakia Allah. Wallahu, na Allah, yasma'u tahawurakuma, na Allah anayesikia hiwar, majibizano, dialogue inayopita baina yako wewe ya Muhammad na yeye, majibizano, yeye anasema lake na wewe unamjibu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia majibizano yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Katika aya hii limetumika neno samia, qad samia, katika sighati almadhi, zamani, kwa hakika zamani amekwisha sikia Allah. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u, ikataja tena yasma'u kwa mfumo wa mudhari ya present tense, na ilhali Mwenyezi Mungu anasikia yale majibiziano baina yenu. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Halafu ikaja mfumo mwingine na neno hilo hilo yasma'u, sami'a, na halafu imekuja inna Allaha sami'un basir, ni mwenye kusikia, mfumo wa mubalagha katika sam'i, samii, mwenye kusikia sana na kila kitu. Tukija kauli qad sami'a, kama tulivyosema, ikiwa maana inaleta qad litawaqu, ku expect kwamba ameshasikia, bila shaka amesikia kwa hakika, kama walivyosema baadhi mufassirin, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bibi wote wawili wakati wanajibizana, kila mmoja alitegemea kwamba wahi utashuka kuhusu maudhui hii, kwa sababu haingia akilini kwa yule bibi, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuleta kitu ambacho anahisi kizito kwake kutoa fatwa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kushuka wahi. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anategemea kwamba wahi utashuka. Kwa hivyo kad samia Allah, amesikia, na kwa hivyo wahi utashuka. Kwa nini? Kwa sababu Allahu yasma'u kulla almasmu'at wa yubsiru kulla almabsurat, kila chenye kusikika basi Allah anasikia, na kila chenye kuonekana Allah anakiona. Naam. Qad sami'a. Ikiwa qad sami'a, bila shaka huwezi kupinga jambo hilo, kwa sababu hawezi kushuku mtu yeyote bi anna Allaha sami'un, anna Allaha sami'un. Kwa hivyo maana kwamba Mwenyezi Mungu ameyasikia na anajua kila kitu, kwamba Mwenyezi Mungu kishasikia na bila shaka atamjibu huyu mwanamke kumpa anachokitaka. Naam. Na kadhalika qad samia Allahu qawla, kama wengine wanasema ikiwa kuna neno qaul, bimaana kwamba hapa wewe usitie lako, Madhara Mwenyezi Mungu anasema kauli usemi, bila shaka kwa hivyo amesikia usemi. Kwa hivyo kuleta kwamba Mwenyezi Mungu bila shaka ameshasikia na kwamba atamjibu, kwa sababu mara nyingi tunatumia usemi huu katika pale mtu anapopeleka ombi lake, alafu kama basi mheshimiwa akishakusikia, yani wewe tegemea kwamba ni utajibiwa. Fakefu ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wengi wamechukulia kwamba qad samia ina maana ndani yake kwamba wastijaba inakuja kwamba kujibiwa, lakini kama Sheikh Sharawi alivyosema hapa, qad samia peke yake tu kwamba qad samia Allahu qaula, ikiwa ni qaul ni cha kusikika, kwa hivyo amesikia cha kusikika. Kwa hivyo hapa haina maana zaidi kuliko samia kwa kusikia. Halafu ya pili ndio inakuja wallahu yasma'u tahawurakuma. Tena wala usiulize kwamba vipi Mwenyezi Mungu anasikia, abadan. Wala usikae ukafikiri kwamba wewe binadamu una masikio, maumbile yaliyoumbwa yenye kusikia kwa masikio. Mwenyezi Mungu akiwa na masikio iweke siku zote katika mfumo wa laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, hamna mfano wake, na yeye mwenye kusikia kila kitu na mwenye kuona kila kitu. Wewe binadamu, tukichukua mfano wako wewe binadamu, unasikia na wewe uko macho, unasikia na wewe umelala, unakula, unanusa, unaona mambo chungu zima na wewe umelala. Katika kulala kuna ala zake za kusikia, na katika umacho unapokuwa macho pia una ala zako za kusikia. Mambo unayoona na kusikia unaweza ukaja ukaelezea baadaye saa nzima unaeleza kwa yale uliyoona katika ndoto. Huwa binadamu hali hiyo, unaona mambo mwenzio asiyoona, na unaweza kuelezea mambo ambayo hayapo katika nini hii, katika vitu vya kuonekana. Fakaifa Allah wa huwa samiun alimun basirun hakimun. Naam. Kwa hivyo kila kitu unapozungumza kuhusu uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kufanya jambo, usitie katika mfano wa kulinganisha na wewe unavyofanya. Mwenyezi Mungu umtie katika itar laisa kamithlihi shay, hana mfano wako. Mwenyezi Mungu anasikia namna gani? Yasma'u hawajis adh-dhamir. Mwenyezi Mungu anajua dhamiri za watu, yale yanompitikia tu katika akili yake, wala hajayasema, basi yamshaingia katika hisabu ya Mwenyezi Mungu na anayajua. Naam. Wayara khafaya alwahm watafkir. Mwenyezi Mungu yale illusion ambayo unakaa ukafikiria yaliyofichika katika akili yako, hutaki mtu yote ajue, na tafkiri zako ikiwa nzuri au mbaya unazokuwa nazo, Mwenyezi Mungu anayajua yote haya. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, anajua jicho linafanya nini na anoficha vifua vyenu. Mwenyezi Mungu usifikiri kwamba anasikia kama masikio yenu mliokuwa nayo, bali Mwenyezi Mungu anaona bighairi hadaqatin wa ijfan. Mwenyezi Mungu anaweza kuona bila mboni ya jicho wala nyusi wala chochote. Mwenyezi Mungu ana njia yake mwenyewe ya kuona tofauti kabisa na kiumbe chochote kile. Naam. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakifichiki kitu kwake kabisa ikiwa katika ardhi au ikiwa mbinguni. Na kama wanavyosema ya'lamu dabiba an-namlati as-sauda tahta as-sakhrati as-samma fi al-laylati adh-dhalma. Naam, naam, ya'lamu dabiba an-namla, mdudu chungu ule mwendo wake, hebu sauti gani inatoa? Basi dabiba an-namla as-sauda, alikuwa mweusi, weusi huu ukenda na pamoja nini, tahta sakhrati samma, yuko katika jabali, chini ya jabali mwisho kabisa, lilokuwa bubu, halisemi kitu. Fi lailati dhalma, katika kiza cha usiku, kiza totoro cha usiku, Mwenyezi Mungu anasikia sauti hiyo. Na kama alivyosema, ayu hamsatin ala adimi al-ardh wa ayu harakatin fi anani as-samaa.
Mlio wowote, sauti yoyote iliyokuwemo katika chini ya ardhi ya umbali kabisa, na haraka yoyote iliyokuwa katika umbali wa mbingu huko, hakitokezei jambo la taqa wala tahduth, hakitokezei wala hakiwi illa tahta sam'i wa basari al-khaliq jalla sha'nuhu, ila katika usikivu wake na uonevu wake, kwa kuona yeye muumbaji aliyetukuka shani yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua mema yetu na anajua vitendo vyetu na anajua nia zetu na anajua yaliokuwa mema na yaliokuwa mabaya katika maneno yetu na makusudi yetu, anajua yaliyofichika, na mtu ajichunge katika amali zake. Naam. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, hakifichiki kitu kabisa. Kwa hivyo qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Allah amesikia kauli ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mumewe. Watashtaki ila Allah, anashtaki kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na majibizano yenu yote yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tunasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Aljidal, majadiliano yanaweza kuwa mema wakati mwingine. Walladhina yujadiluna fi llahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, haya majadiliano mabaya. Walladhina yujadiluna fi llahi bighairi sultanin bighairi hujja, hawa taban inaweza kuwa mujadala ulikuwa si mzuri, lakini mjadala ulikuwa mzuri, wajadilhum billati hiya ahsan, kutafuta ubora katika mambo yenu mnayojadiliana. Kwa hivyo inaweza kuwa jidal ikaja kwa mambo mawili, fi'l mahmud wa fi'l madhmum, chenye kuhimidiwa na kusifiwa na kizuri na kitu chenye kulaumika. Kwa hivyo hapa subhanallah, kuja kwa mwanamke huyu kujadiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaja ila kwa wema mtupu na kutafuta solution. Hataki nyumba yake ishu zaujia uvunjike, anataka uendelee kuishi, na kosa limeshatokezea kwa mumewe. Na vipi nyumba itavunjika nini nyumba ya kifamilia kwa ajili ya neno tu. Neno lilikuwa likitumika katika ujahilia, ikatumika katika Uislamu. Hili ndio lilomfanya mwanamke ashikilie kwamba toa hukumu iliyokuwa bora, ama nitashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na akapeleka shakwa zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio hajachukua muda akateremsha wahi. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Naam, anashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Naam, anataka atoe solution kuhusu jambo hili. Ikishatoka kwa Mwenyezi Mungu ndio itakuwa mwisho final. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke huyu Khawla binti Thalaba hajaridhika na kauli ya Mtume kabisa, na anaona haiwezekani kanuni na mila za kiujahili ziweze kutumika mpaka katika Uislamu. Kosa dogo la mtu kusema kauli isiyokuwa na maana yoyote katika ujahili, wakiona upumbavu, na wao ndio walikuwa katika ujahili wao, walichukulia kwamba ndio kuachika kwa anta alai kadhahri ummi, kwangu mimi wewe kama mgongo wa mamako, ni talaki ya hali ya juu kabisa ilikuwa. Lakini Uislamu umevunja vunja kabisa, na kwamba jambo hili kwa kafara linafutika kama mtu atatubu na kurudi kwa Mola wake. Kwa hivyo aya nne zilizoshuka wakati huo wa kutoa solution ya maudhui hii ya mila za kijahili imekuja na kuelezea kwa wazi kabisa nini cha kufanya pindipo likitokezea jambo kama hilo. Kwa hivyo aya ya mwanzo ni kuelezea kwamba hayo mlikuwa mkiyazungumza Mwenyezi Mungu ameyasikia na majibizano yote yamefika kwake, na kwa hivyo ameshusha nini la kufanya, solution gani Itumike pindipo likitokezea jambo kama hilo. Hayo yanakuja katika aya ya pili na tatu na nne inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam.